Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mazungumzo ya amani kati ya wapatanishi wa nchi yake pamoja na Urusi yameonyesha mwelekeo mzuri, ingawa ameonyesha kuwa Urusi haiwezi kuaminiwa. Baada ya mazungumzo ya siku ya jana yaliyofanywa Istanbul katika taifa la Uturuki, Urusi imetangaza kuwa itapunguza kwa kiasi kikubwa operesheni za kijeshi karibu na mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na mji wa kaskazini wa Chernihiv. Akizungumza jana usiku kwa njia ya video, rais huyo Zelensky amesema vitendo vya ujasiri na madhubuti vya wanajeshi wa Ukraine vimelazimisha Urusi kupunguza operesheni zake karibu na miji hiyo. Amesisitiza kuhusu Ukraine kuwa haitoamini matamshi ya wawakilishi wa nchi ambayo bado inaendelea kufanya mashambulizi na kuwaangamiza raia. Aidha, Zelensky amesema hapawezi kuwepo na mazungumzo ya kuendelea Urusi vikwazo hadi hapo vita vitakapomalizika. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kwamba inaamini kuwa baadhi ya wanajeshi wa Urusi tayari wameanza kuondoka Ukraine. Marekani na nchi nyingine zimeelezea mashaka yao kutokana na tangazo la Urusi na wanasubiri kuona kitakachotokea. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba mataifa washirika ya Magharibi yanasubiri kuona ikiwa Urusi itatekeleza dhamira yake ya kupunguza mashambulizi karibu na mji mkuu wa Ukraine wa Kiev na katika mji wa kaskazini wa Chernihiv. Akinukuliwa amesema kwamba tunaona kama watafanya walivyoahidi. Biden ametoa matamshi hayo kwa waandishi wa habari katika ikulu yake ya White House mara baada ya jeshi la Russia kusema mapema siku ya Jumanne katika mazungumzo ya hivi karibuni katika taifa la Uturuki kuwa itapunguza operesheni zake karibu na mji wa Kiev pamoja na Chernihiv. Naibu waziri wa ulinzi wa Russia Alexander Fomin amesema hatua hiyo ni kutaka kuongeza uaminifu katika mazungumzo yenye lengo la kumaliza mapigano. Vikosi vya Russia vilikwama kusonga mbele hivi karibuni kufuatia kujihami vikali kwa wapiganaji wa Ukraine. Siku ya Jumanne pia waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu amesema vikosi vya Russia vitajikita zaidi katika eneo la Donbas ambalo linajumuisha majimbo yaliyojitenga na Luhansk pamoja na Donetsk. Wakati huo huo, mashirika ya habari yanasema kwamba hii leo katika maeneo ya taifa la Ukraine ving'ora vya mashambulizi ya anga vimesikika kufuatiwa na mirindimo mikubwa kutoka nje ya jiji ambayo ingeweza kuhisi ni katika mji mkuu wa Kiev. Mashirika hayo yanasema kwamba haijulikani ikiwa milipuko hiyo ni ya Urusi ama ni ya Ukraine ama zote mbili. Jana, kufuatia mazungumzo ya Urusi, imesema inakusudia kupunguza mashambulizi hayo. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP David Beasley ameonya kuwa vita vya Ukraine vinatishia kuvuruga juhudi za shirika hilo kuwalisha takribani watu milioni 125 duniani kote, kwa sababu Ukraine imetoka kuwa mlimaji wa nafaka ulimwenguni na kuwa katika foleni ya watu wanaosubiri msaada wa chakula duniani. Beasley ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba asilimia 50 ya nafaka inayonunuliwa na WFP inatoka Ukraine na hivyo ni wazi mipango ya shirika hilo inavurugika. Amesema vita hivyo haviangamizi tu nchi ya Ukraine na eneo hilo, bali pia vinaathiri muktadha wa kimataifa ambayo haijawahi kushuhudiwa tangu vita vikuu vya pili vya dunia. Amesema mzozo huo umechangiwa na ukosefu wa bidhaa za mbolea zinazotoka Belarus pamoja na Urusi, na kuonya iwapo hakutomalizika basi dunia itashuhudia shirika la chakula duniani likichukua chakula kutoka kwa watoto wanaohitaji chakula na kuwapa watoto wanaokufa kwa njaa. Wakati huo huo, vikosi vya jeshi la Ukraine vimesema katika matukio ya kila siku kwamba wanajeshi wa Urusi wanaendelea kufanya vitendo visivyo halali dhidi ya wakazi wa eneo la Zaporizhia kusini mashariki mwa Ukraine pamoja na eneo la Kherson kusini. Kwingineko, waasi wa M23 wamekanusha madai kwamba wamedungua helikopta walinda amani wa Umoja Mataifa ambayo ilitoweka katika eneo la vita kati yao na majeshi ya DR Congo, yani FARDC. Waasi hao wanasema kwamba ndege hiyo iligongwa na silaha za FARDC, yani jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hiyo ni kwa mujibu wa msemaji wa kundi hilo la waasi wa M23 Meja Jenerali Willy Ngoma akiwaambia waandishi wa habari. Katika taarifa siku ya Jumanne usiku, waasi hao wanaongeza kuwa wakati jeshi la kifalme lilipokuwa likishambulia eneo la kombora liligonga ndege ya walinda amani iliyokuwa na watu 8. Vikosi vya jeshi la Pakistan vimeomboleza vifo vya walinda amani wake 6 waliokuwa katika mpaka. Katika ujumbe wa Twitter, waziri wake wa habari Fawad Hussein amewaita wanajeshi walioaga dunia kuwa ni wa mioyo ya kijasiri. Mapigano ya waasi na jeshi la kifalme yamezuka alfajiri siku ya Jumatatu, yamesababisha zaidi ya raia 6,000 kukimbia makazi yao katika eneo la Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini, na shirika la Msalaba Mwekundu limetoa taarifa hiyo. Siku ya jana, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema kwamba waasi wameiangusha helikopta ya Umoja wa Mataifa mashariki mwa nchi hiyo. Takriban watu 8 waliokuwa katika ndege hiyo wakaripotiwa kuuawa katika eneo hilo la Rutshuru. 6 kati ya waliofariki walikuwa na wanajeshi kutoka Pakistan, na jeshi la Kongo limesema helikopta hiyo ilikuwa imeangushwa na waasi. Ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa umesema helikopta yake moja imetoweka katika eneo la Chanzu ambalo limeshambuliwa na wapiganaji wa kundi la M23 siku ya Jumapili. Muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia ambao unaiunga mkono serikali ya Yemen umetangaza kusitisha mapigano dhidi ya waasi wa Kihouthi kuanzia hii leo asubuhi. Mpango huo unakwenda sambamba na kuzinduliwa kwa mazungumzo ya amani. Taarifa ya muungano huo imeeleza kuwa mazungumzo hayo yana lengo la kuweka mazingira mazuri wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhan unaoanza mapema mwezi ujao kwa ajili ya mafanikio na kuleta amani katika taifa la Yemen. Waasi wamepuuza mkutano huo utakaofanyika Riyadh kuanzia hii leo, unaosimamiwa na Baraza la Ushirikiano la Ghuba na kuhusisha serikali ya Yemen na wajumbe wa Marekani na Umoja wa Mataifa katika taifa la Yemen. Waasi wa Kihouthi wamesema hawatosafiri kwenda katika eneo la adui yao kwa ajili ya mazungumzo. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa Hans Grundberg amesema anafurahishwa na uungwaji mkono wa pamoja juhudi za kutatua mzozo wa kisiasa katika taifa la Yemen. Na Rwanda imekanusha kuwa jeshi lake linaunga mkono waasi wa M23 waliopambana na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatatu wiki hii. Madai hayo yamekanushwa na gavana wa Rwanda wa mkoa wa Magharibi Francois Habitegeko, ambaye katika taarifa yake amesema kwamba madai hayo yanalenga kuliharibia jina nchi yake. Aidha amesema watu wawili aliosema wanaaminiwa kuwa ni wanajeshi wa Rwanda wamekamatwa katika mwezi mmoja uliopita na kinachoendelea ni upotoshaji. Hii inakuja mara baada ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushutumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi hao kutekeleza mashambulizi katika ardhi yake. Siku ya Jumatatu, waasi hao wa M23 wametekeleza shambulizi ambalo limekuwa maarufu kwa sasa katika vijiji vya Chanzu pamoja na Runyoni katika wilaya hiyo ya Rutshuru, kwa mujibu wa kiongozi wa kijeshi katika eneo hilo Sylvain Ekenge. Ripoti kutoka mashirika ya kiraia mashariki mwa nchi hiyo yanasema mapigano yamerejelewa tena kati ya waasi hao na wanajeshi wa serikali. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.